Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe. Nyinyi ni watu wa nguvu, bila nyinyi singekuwa na afya njema, singekuwa nimefika hapa. So mnapaswa kuweza kupewa heshima. Daktari Fred Matiangi aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani, waziri shupavu katika serikali ya Jubilee na ambaye sasa hivi anatafuta kiti cha uraisi, ameweza kuzungumza baada ya kikosi cha muungano wa upinzani kumtenga nje kutoka kwa posta ambayo imekuwa ikitembea online kwamba siku ya Ijumaa upinzani wangefika upande wa Kajiado County kujipigia kampeni. Of course, posta ambayo ilikuwa inatembea ilionyesha Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, ilionyesha Martha Karua, ikaonyesha Rigathi Gachagua pamoja na Justin Muturi wakiwa kwenye hiyo posta, lakini Fred Matiangi akaweza kutengwa. Na kutengwa kwa Fred Matiangi kulianza tu baada ya Matiangi kuhudhuria kongamano la viongozi wa chama cha Jubilee wiki iliyopita. Hapo ndipo kukosana kulianza kuingilia ndani ya muungano wa upinzani. Lakini sasa Fred Matiangi Fred Matiangi ameweza kuzungumza na kusema kwamba bado yeye angalipo ndani ya muungano wa upinzani. Na nielewa mpenzi mtazamaji, haendi popote. Unajua sababu kubwa ya Rigathi Gachagua kuweza kumtenga mtu ambaye anaitwa Fred Matiangi ni kwa sababu Matiangi aliamua kuassociate na chama cha Jubilee. Chama cha Jubilee kinaonekana kwamba ni tisho kwa Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya, kwa sababu kile chama kimeanza mchakato ama kimeweza kurudi. Sasa inaonekana kwamba kile chama cha Jubilee kinaenda kufunika ushawishi wa Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya. Na Matiangi tayari amesema kwamba yeye aliweza kujiunga ndani ya chama cha Jubilee japo hajaweza kuchaguliwa kama kiongozi, japo ameweza kupewa tu jukumu ama ameweza kupewa kazi kuzunguka kote nchini katika kaunti 47 ili kuweza kufanya vikao na viongozi wa chama cha Jubilee, grassroots leaders. So baada ya Gachagua kuweza kumtenga kwa sababu aliweza kujiunga kwenye chama cha Jubilee, Matiangi ameweza kusema, unajua aje? Amesema kwamba hakuna kiongozi ambaye yuko na uhuru wa kuweza kumchagulia kiongozi mwingine chama ambacho atajiunga nacho. Matiangi has emphasized that no leader should dictate another leader's political affiliation, insisting that he remains firmly within the opposition. Amesema hivyo. Hakuna mtu mwenye ataweza akamwambia sasa wewe ingia kwenye chama cha Jubilee usiingie pale, ama wewe sasa patana na Uhuru Kenyatta ama usipatane na yeye. Amesema kwamba yeye ni kiongozi ambaye anajijali.
The infrastructure we have in the opposition is already actually laid out. We have two conveners of the team, Honorable Martha Karua and Honorable Kalonzo Musyoka. We have an official spokesperson who heads the secretariat now, the Honorable Dr. Mukhisa Kituyi. And then the other structures that already have been set up, the Honorable Kipruto Kirwa heads the Coalition Building Committee. And he has drawn in a lot of other people and leaders from other walks of life. It's an institution. So we have to act in an institutionalized manner. So one thing I will not do, to be frank with you, is I cannot speak on the sidelines of that infrastructure when I do not have the authority of the conveners or the authority of the spokesperson to address certain matters. Sure. And these leaders at the right time will address these issues. But everyone knows this, and I pointed this out. This is a journey that we are walking. And this is what will test our political maturity. It will test our leadership skills, our sense of inclusion, And our patience. And for us, us used here to include people like myself who are interested in national leadership. I'm willing to be as patient as time and the Lord will allow, and stay the course, work with the people of Kenya, and make my contribution and be a leader. So I wouldn't jump at things or make conclusions or speak about this or that. The arguments you see are actually good if you look at them from a positive point of view. Just imagine we were in a country where the thinking of one person rules the day and is the way everyone goes. Fortunately, and thank God, we chose democracy, and because we are a democratic environment, no leader can choose a party for another leader. And no leader can choose a leader for the people of Kenya. So it's a democratic process that is going on. It will get us time to get there, all of us, but we will get there. I mean, have no fear at all. I have faith, I'm confident we will get there. And we will deal with this with the requisite maturity, the requisite discipline, sense of restraint, and respect for each other's opinions. Because that is the only way we are going to build Kenya. There is never going to be a time we will not have difference of opinion, because look at the diversity of our country. And that diversity, even political diversity, is itself actually a huge plus for us. That's where we are Kenya. That's where we are in this wonderful country. We are blessed to be here. We have this country where a multiplicity of political perspectives exist. And from time to time, we will have differences of opinions, then arguments, then we will sit round the table and call each other together, speak to each other as brothers and sisters, resolve them, and identify the development challenges we have to face and do for our people. So I'm optimistic we'll be fine and all will be well.
Majibu hayo ya Fred Matiangi yanakuja saa chache tu baada ya Rigathi Gachagua kuweza kumshambulia na kumwambia kwamba mikutano ya nyumba ambayo nafanya na viongozi haiwezi kakupea kiti cha urais. Kama unataka kiti cha urais, nenda kwa wananchi usungumze, waambie ninataka kura, uwatongoze. Wacha kupiga picha unaweka online, unaisambaza ukisema kwamba unatafuta kiti cha urais. Gachagua aliweza kumwambia kwamba online iweze kukupea kiti, nenda kwa wananchi ukazungumze na wananchi, waambie kwamba unataka kiti cha urais na wananchi watakupigia kura. Kitu ambacho kiliweza kuonyesha na kuashiria kwamba ndani ya mrengo wa upinzani kuna tofauti ambayo imeweza kuzuka, kwa sababu viongozi hawa wanajibizana hadharani. Endapo tofauti hii ambayo imeweza kuzuka ndani ya muungano wa upinzani endapo haitaweza kusukwa mapema, huenda ikaweza kusambaratisha ajenda ya upinzani kuweza kumtoa William Ruto mamlakani.
Ati unafikiri ukiweka picha ya mtu ati kwa social media he can be president? Ati unaweka picha, oh, the sixth. That cannot make you president. You must go out there and mobilize numbers. And you must inspire the people of Kenya. If they admire you, you must translate that admiration to votes. If they believe in your philosophy, you must convert that belief into votes.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Kila ambacho ninakuomba, kama wewe ni mgeni, piga subscription, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Wacha tu niweze kukuuliza swali hili na ninaomba niweze kupata jibu lako. Je, wewe ni team 1 term ama wewe ni team 2 term? Naomba kuweza kuona comment yako. So ladies and gentlemen, mimi ninaona kwamba hawa viongozi wasipoketi chini watatue matatizo yao, huenda tofauti hizi zikaweza kumpea William Ruto muhula mwingine kama rais, kwa sababu a united opposition is dangerous for William Ruto and a divided opposition is a joy for William Ruto. Trust me. So hawa viongozi jinsi ambavyo waliweza kutafutana, Wakaekana pamoja, wasitengane. Msianze kudharauiana, oh sijui Mr. Gachagua unamdharau Matiang'i eti kwamba yuko na kura kidogo. Zile kura ambazo unasema Matiang'i yuko nazo 970,000, hizo ni kura nyingi. Ninakumbuka vizuri kwa sababu siasa nilianza kitambo. Ninakumbuka vizuri 2021, 2022 viongozi wa upinzani kabla Moses Masika Wetangula, okay, viongozi wa upinzani kipindi hicho akina Timu Tanga Tanga, William Ruto waliweza kumtafuta Moses Masika Wetangula wakamleta ndani ya mrengo wa Kenya Kwanza. Na Moses Masika Wetangula alikuwa ameonyeshwa dharau na muungano wa Azimio kabla ya uchaguzi. Waliweza kumdharau kwamba kura za Bungoma mahala ambapo unatoka ni kidogo, 200,000 ni kidogo. Lakini wacha niweze kukuuliza, Moses Wetangula akaweza kujidharau akaingia kambi ya William Ruto, si ndio? Wacha nikuulize, ni kura ngapi ambazo William Ruto aliweza kumshinda nazo Raila Odinga? Just only 200,000. Endapo sasa Raila Odinga na muungano wa upinzani, yani muungano wa Azimio kipindi hicho, wangeacha kiburi, waweze kumuita, waweze kumvumilia Moses Masika Wetangula, Wetangula alete 200,000 votes zake ambazo ziko upande wa Baringo, sasa hivi Azimio ndio wangekuwa mamlakani. The same way upinzani naona wameanza kumdharau Fred Matiangi kwa sababu aliweza kufanya mkutano na Jubilee. Wameweza kumdharau eti kwamba yuko na kura kidogo 700, 970,000 votes kutoka Kisii na Nyamira. Hizo kura ni nyingi sana, tunazihitaji tuweze kuhakikisha kwamba kama tuko na wazo la kumtoa William Ruto mamlakani, hizi kura zitatosha na zitapita ziweze kumtoa William Ruto mamlakani. Huu si wakati wa kutengana, ni wakati wa kujengana. Unajua, a coalition is made up of several political parties. Sasa kipindi ambapo Matiangi anajiunga na chama hajafanya kosa. Hata Rigathi Gachagua yuko na chama chake, hata Justin Muturi yuko na chama chake, Kalonzo Musyoka yuko na chake, Martha Karua yuko na chake. Sasa hivi vyama vyote vikikuja pamoja vitaunda a coalition. Huu si wakati wa kutengana, unapaswa kukua wakati wa kukuja pamoja, wakuje na manifesto, wakuje na strategies za kuhakikisha kwamba William Ruto anaenda nyumbani. Wasipo yazungumzia hayo sasa hivi, William Ruto anawaangalia tu na atapata kura, kwa sababu kila mmoja akivuta upande huu, mwingine upande huu, mwingine upande huu, itakuwa kama 1992 mahala ambapo kila kiongozi alikuwa anajiamini kwamba yeye ndiye anatosha. Kina Kijana Wamalwa, kina Kenneth Matiba wakajiona kwamba wao ndio wanatosha. Kina Kibaki wakaenda kivyao kivyao, kila mtu jina lake likaingia kwenye ballot, na Daniel Moi akashinda kiti cha urais because the government sponsored the division in opposition at that time. So viongozi hawa waliona kile ambacho kiliweza kutendeka 1992, waache kiburi, wakuje pamoja, wajengane, tumtoe William Ruto kama tuko na wazo la kumtoa. Lakini kama tuko na wazo la kumpea muhula mwingine, wacha watengane. Ama vipi, mpenzi mtazamaji?